Ephesians chapter number 6, verse number 12. Let's go very fast there. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, meaning not here, sawa? Twende polepole, sio hapa, sawa? Sio hapa kwenye screen, sawa jamani? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na not kwenye physical world, kwamba niko hapa kwenye physical hii hapa kwenye screen niko hapa na wewe unashindana na hapa na nini hapa. Please, huko itaonekana nikiongea nikifanya nini, vita yetu haiko kwenye damu na nyama. Nini kuna somewhere watu wenye akili za ha? Bali juu ya nini? Falme. Number 1 ni falme na kwanza falme. 3 nini? Mamlaka. 3 wakuu wa giza. Sawa. 3 4 majeshi. Sawa. Majeshi gani haya? Pepo wabaya, majini yote, sawa, humo ndani yake, sawa. Sijui wachawi wako vyote viko ndani, yaani kila unachosema vyote viko ndani. Kwa hiyo tunaweza kuona falme tunashindana nazo na mamlaka, lakini wakuu wa giza, sawa. Hapa sema rulers, principalities, rulers, wakuu wa giza, halafu majeshi ya pepo wapi? Katika ulimwengu wa sio huu. Huku tunapambana na miradi yao tu. Kwa hiyo tunatenda hapa, tunatenda hapa, sawa. Tunaonekana hapa japo maana kusema japo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Meaning lazima tulify huu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa siri, lazima tuujue vizuri. Ndio ukanda, ndio uwanja wetu wa vitani. Shangaa watu wa Mungu hawajui ulimwengu wa roho. Tulijifunza juzi masomo yaliyopita. Thamini wa rohoni, ili kanisa ni la rohoni. Liingize rohoni, halijui hata mtaa mmoja wa rohoni. Lakini ni kanisa la rohoni. Makanisa ya kiroho haya. Ya kiroho vipi? Majina mliotoa wapi? Msioelewa. Tukikupima za uzito we kanisa huku rohoni hamna kabisa, sifuri kabisa. Sawa, rohoni vipi? Wewe nimezaliwa kiroho, ulikuwa ulipozaliwa ukawa timamu, ukawa hai. Rohoni vipi? Tu kama wanadamu duniani, tu katika mwili, twatembea katika mwili, twaishi, tuona, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya roho. Sasa je, kwa jinsi ya roho unaelewa kwa jinsi ya roho sasa ni vipi? Rohoni ni vipi? Ni kuombea ugali wako kila siku. Mungu amgeni kwa chakula hiki. Amen. Uko rohoni. Umeishi hapo. Bwana asifiwe. Basi unaonekana kwamba ni wa rohoni, mpendwa, umeokoka. Ndio tumeishia mule. Kuwepo kwa nyumba ya Bwana nakwenda kwa walokole pale kanisa langu hapo. Basi ndio umetosha hapo, wewe mlokole ndio umetosha hapo. Halo halo halo. Halo halo. Naelewa vizuri? So tunapambana na haya falme hizi. Kumbuka ni falme, ni falme, ufalme una nguvu, umejizatiti, una uchumi na ni mamlaka, ni amri. Je, wewe ni ufalme? Hey, unaelewa ufalme wako vizuri? Wewe je ni mamlaka? Unayo mamlaka? Kwa sababu hii ni vita ya kifalme, ni vita ya kimamlaka, ni vita ya wakuu. Wewe ni mkuu. Mimi ni muumini tu wa kawaida tu. Ulichelewa wapi kuwa mkuu?
Unapambana na wakuu, mimi ni mkuu kuliko hao wakuu. Ili niwashinde hao wakuu, lazima niwe juu yao hao wakuu. Haleluya. Nikiwa ndani ya Kristo sawa sawa, niko juu ya wakuu wote duniani na mamlaka ya kusema. Ndiposa Yesu alidhihirishwa like us. Alidhihirishwa ili azivunje kazi hapa duniani. Kuna kazi zivunjike kwenye akili za watu hapa duniani. Zikivunjika hapa, hawa watu wamehamishwa kutoka hapa na kuingia nuruni. Ndio maana alikuja huku ili kudhihirisha, maana yake ni kuja katika ulimwengu wa damu na akatua akalendi nao. Akija hapo kuna kazi, kuna miradi, kuna viwanda, kuna nini, kuna mambo kibao. Hapa watu wananyanyaswa, wanaonewa, wanauawa, wananyongwa hapa. Kwa kuwa ni tayari wako registered kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo hawa anazivunja hizi kazi hapa. Lakini yeye ana mamlaka na nguvu. Mamlaka yake inaanzia hapa. Mamlaka yetu inaanzia hapa kuja duniani. Sawa? Inaanzia wapi? Inaanzia rohoni, inaanzia huko kwenye ulimwengu wa siri. Huko kwenye nuru unaanzia hapa, mamlaka yetu inakuja hapa. Hata hawa nao wachawi hapa, mamlaka yao inaanzia hapa hapa kwenye ulimwengu wa giza. Kuja kutawala huku na kutesa watu huku inaanzia hapa. Ulikuja huku sasa kuwababe. Niko juu yao, sio? Kwenye ulimwengu wa roho ranki zangu ziko juu. Maana kabisa akikuona hivi hapa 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 hakuoni kama vile unataka, unaonekana kama ni moto kwa sababu unatokea hapa, unaonekana kwa muonekano wa unakotokea. Imeeleweka vizuri? Hakuangalii mara mbili. Sasa vipi huyo? Najua na anwani yake huyo ni mahali pabaya sana, usimchezee. Hasomi duniani huyo, anasoma mahali kwa ajabu sana. Kwa hiyo nikiwa hapa, kuna wengine hawana anwani hapa ya mbinguni, naambia hawa kamata au kamata au kamata au kamata au. Wekeni miradi ya kutosha tuwadhibiti mpaka hao walio duniani hapa na tuwashushe hapa. Hapa ndio wakifaulu hapa kutushinda hapa, maana yake wameshatunyofoa huko. Nikifa hapa kabla sijaingizwa huku, maana yake nimefia na naingia hapa gizani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa show hapa pana maana, hapa na mambo yanatendeka hapa ambayo yatafanya ni mahali pa kufanya maamuzi, mahali pa show, nini kinakuja kutokea huko. Sikuishi sawa sawa hapa siku na narudi. Nilikuwa kwa Mungu nikadondoka, narudi gizani. Nimekuwa mzembe mzembe hapa, nasoma gizani. Na nishasoma gizani tu, nguvu zote zinaanza kunielemea hapa. Tapigika hapa we mpaka nikomae. Kwa sababu umekuwa mzembe kwenye ulimwengu wako wa nuru vizuri. Kanisa, upo sasa? So, ni katika ulimwengu wa roho. Hiyo vita ni katika ulimwengu wa roho. Kwanza, hapa ni show. Ndio wakati mwingine kabla ya kuweza kusukumana hapa kwanza narekebisha mambo yangu hapa juu. Hapa, sawa. Nakuwa mtoto vizuri hapa, nakaa sawa hapa na najua nikianza kushughulika hapa niko full ama. Silaha zangu zote nazipata rohoni, zina nguvu katika Mungu. Silaha za nuru ambazo haziwezi kabisa kushindwa na silaha za gizani. Amen, amen. Kwa hiyo kanisa duniani ataishi kwa ushindi dhidi ya mamlaka za giza. Lakini leo kama hatakuwa well connected, hawezi kuishi maisha ya ushindi kanisa. Atakuwa mhanga kila siku. Kila siku amenyofoa hapa, wamepiga hapa, mnagombana gombania hapo, mnasukuma hapo. Ipatieni nguvu zenu. Haleluya. Tambulikeni huku. Kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu ya namna nyingi ipate kujulikana kwa falme, si ndio? Na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Here kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa. Nikipiga hapa duniani hapa inalifaa huku. Nani huko duniani? Ya mtu mmoja hivi ame hit somewhere. Umechanguka huko, ambaye yes.
Jamani yeye, dhibitini huyo mtu kwa duniani, ambia haiwezekani. Mdhibitini huko huko juu, ambia huku jua yuko kwetu. Yuko pande huko, nyinyi mnaye. Mtaani hapo bila si mnamuona hapo eh. Tulikeni huyo, mtegeni mitego. Bwana hategeki huyu jamaa na nguvu, tukitega nalipua. Baadaye unakata mawasiliano kapa, ambaye bwana sikupati. Na vipi? Mambo yamekatika huku, huyu jamaa ameshakuwa hatari sana huku, mambo yanaharibika. Ndio. Baadaye anacheza vile, anampiga chini, namfukia kwenye udongo. Baadaye jamaa ameshakatika mazima nyuzi zake, ambaye yes. Ah. Yeah. Ukizubaa wanakuweka wewe udongoni. Au kwanza wanakuandika udongoni, baadaye wanakupiga down. Mbaya ni kazi ya Mungu, sio kazi ya Mungu. Kazi ya gizani. Nachemka. Kanisa nabaki naambia, Mungu kampenda zaidi. Kampenda zaidi. Uzembe wenu huko mmezubaa. Jamaa mchangamke hapa, sawa? Hii ni vita, kufa na kupona. Uwe mtumwa au uwe bwana mkubwa. Sasa kanisa usibaki tu umezoea tu. Ijumaa leo, leo Jumatano, leo ibada hizi na hizi. Na upa mpuzi uelewi, niko bize. Utakufa na ubize wa kipumbavu usio na macho, usio na kustuka, usio na taarifa za rohoni. Bize wa ajabu ajabu. Watu wasizoee mambo hayo kabisa katika jina la Bwana. Amen, amen.